Oh, wache, oh, wache hao viongozi, oh, wache, oh, wache. Walishauriwa lakini hawakusikia. Oh, wache, oh, wache na waumini wao, oh, wache. Ulijitolea mtumishi kuwaombea hao viongozi wa makanisa, ukawaambia siri zimo ndani ya makanisa yao. Uliwafumbua macho hao viongozi, lakini wao hawajali. Ndani yao kuna watumishi wanaotumia mahirizi, na pia wakawafanya wachawi kuwa viongozi wenzao, na pia viongozi hawajali. Wanageuka kukushambulia wewe uliye washauri. Mtumishi, sikia na pia uelewe, waache hao, waache wabaki nao, waache watajionea. Oh, waache, oh, waache hao viongozi, oh, waache, oh, waache. Walishauriwa lakini hawakusikia. Oh, waache, oh, waache na waumini wao, oh, waache. Tangu lini wewe askofu unapatia cheo mutumishi, bado hujachunguza tabia zake? Kuna wakati mnapatia vyeo hao wachawi, mnaingia katika vikao vyenu, mnaingia katika vikao vyenu, mko pamoja ho na majini, mko pamoja ho na mapepo, mko pamoja ho na wachawi, mnapanga mipango yenu eti kanisa liwe na maendeleo. Kumbe shetani naye anaona kwa kioo chake kuzimu. Viongozi sikieni, kwa nini mnashauriwa lakini ninyi hamsikii? Au mumesha ingiliwa? Fumbueni macho muone. Kila siku mtakuwa mnahubiri kuhusu kikumi na sadaka, lakini ndani yenu kuna watumishi wanafiki. Mnadhani asiyetoa kikumi na sadaka ndani ya kanisa zenu ndo mnahesabu kuwa ni mtenda dhambi. Oh, wache, oh, wache hao viongozi, oh, wache, oh, wache.